Karibu tena mtazamaji. Tume ya kupigania haki za kibinadamu ya kitaifa KNHRC imeomba umma ama wananchi kujitokeza kwa wingi na kuchunguza ile shughuli ya kuwateua makurutu itakayofanyika siku ya Jumatatu wiki ijayo. Shughuli hiyo itarudiwa baada ya madai ya ufisadi katika uteuzi wa mwaka jana kuibuka. Mwanahabari Nicholas Wambua anafafanua taarifa hiyo zaidi.
Mbio kati ya Rais Uhuru Kenyatta na mahakama kuhusiana na makurutu wa mwaka jana ziliishia pale tume ya huduma za polisi ilipotangaza kwamba uteuzi wa makurutu hao ufanyike upya.
The National Police Service Commission hereby announces a new recruitment exercise for 10,000 police officers.
Hatua hiyo ilichukuliwa baada ya mashauri kati ya Rais Uhuru Kenyatta na tume, ambapo agizo lake kwamba makurutu wote wa mwaka jana waripoti kwa mafunzo ya polisi lilibadilishwa. Usajili wa mwaka jana ulikuwa umehusishwa na ufisadi katika vituo 36.
I also further direct the Inspector General of Police to take urgent steps and ensure that the 10,000 recruits whose enrollment is pending promptly report for training at the Kenya Police College in Kiganjo. I take full responsibility for this directive.
Huku sasa Wakenya wengi wakiwemo vijana waliohusika katika usajili wa mwaka jana wakijitayarisha kwa marudio hayo ya Jumatatu wiki ijayo. Wakenya wameagizwa kwa makini na kuchunguza usajili, ombi lililotolewa na Tume ya Haki za Kibinadamu mapema leo.
We shall ensure that there is fairness and justice, and that is why we are monitoring this process, especially as far as it relates to the female candidates.
Polisi waliohusika katika uteuzi wa mwaka jana watahusika tena, huku watakaoendesha shughuli hiyo wakitakiwa kuweka nambari zao wazi kwenye mavazi yao kuwasaidia umma kuwatambua. Wakati huo huo, mahakama imetupilia mbali ombi la mamlaka ya kusimamia utendakazi wa polisi IPOA kusimamisha usajili wa Jumatatu kwa madai kwamba tume ya huduma za polisi imekiuka agizo la rais na vilevile kesi waliokuwa wamewasilisha mahakamani kupinga usajili mpya. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.